Sasa sisi hata mimi hapa mchungaji nikifariki wachungaji wenzangu watakuja, wewe ulitaka angeenda muuza matikiti au muuza madafu, yule kiongozi wa nchi. Sasa watu wengine bwana wanakosoa vitu vya ajabu. Wale kwenye level moja, kwenye nafasi moja wanafanana, viongozi wa nchi kwa viongozi wa nchi. Na wakumbuke sisi koloni la Waingereza pia. Kwa hiyo kumbuke pia kuna jumuiya ya madola. Sisi tupo kwenye jumuiya ya madola. Kwa hiyo anaenda kama kiongozi wa nchi, anaenda kama rafiki, anaenda kama mambo ya jumuiya ya madola. Sasa unataka aende wapi? Wewe huwezi kwenda kwa sababu wewe haupo kwenye level hiyo. Wewe huwezi kwenda wala huwezi kualikwa. Wakati mwingine hapa mjini utatembea hata Serena Hotel huwezi kuingia, hata kupita hapa. Utapita mpaka dunia ishi. Utaona nje tu. Kwa hiyo yeye ni kiongozi wa nchi. Kumbe angeenda nani sasa? Uende wewe? Wewe utaalikwa kwanza, ujulikani ujue. Samia anajulikana kule. Kwa hiyo mimi nafikiri ni sahihi tu. Anakwenda kwa ajili ya kiongozi mwenzio. Sasa unakosoa mtu anaenda kwa kiongozi mwenzio. Hivi mimi hapa nikifa, mchungaji mwenzangu akija utamkosoa kwa nini alienda? Hata akitoka Kenya akija kwa nini alienda? Sasa ya mambo mengine gharama ya nini bwana?
Anasema gharama pengine kubwa kuwa na umuhimu.
Urais ni gharama, urais ni ufalme. Hata mimi hapa hali ikiwa nzuri nahitaji kutembea na magari matano, natafuta bodyguard, ndio ufalme huu. Ufalme anakuwa mnyonge, tayari maisha yamefanikiwa, hapo unatembea na baiskeli. Una mawazo huko. Mafanikio yaonekane wazi. Watu wengine wanasema rais anaenda na magari mengi. Huo ndio ufalme, hawajui maana ya ufalme. Hata Yesu alipoingia Yerusalemu aliingia na punda, watu walivua mavazi. Wangesema mbona Yesu anafanya kufuru? Watu anakanyaga nguo za watu, punda anakanyaga nguo za watu. Mbona wangesema kufuru? Huo ndio ufalme. Ukifanikiwa lazima mafanikio yaonekane. Mfalme hawezi kwenda na baskeli. Yeye rais anaweza kwenda na guta. Yaani muendeshe rais na guta, watu wote swatalia. Hata mimi mchungaji hapa siwezi kuendeshwa na guta. Yaani nipande guta saizi. Sio kwamba guta baya, lakini ufalme na hadhi ambayo mtu amefikia. Wewe ukitaka fikia urais, gombea ufikie uone kama utapanda guta. Mwenyewe utalikataa. Kwa hiyo hakuna matatizo, huo ndio ufalme. Gharama ya nini? Si unaenda kwa msiba wa mwenzio, kwa huruma kuna gharama. Kwenye misiba watu tunakuja wala hatujaalikwa, kuna gharama na tunachangia. Hata hapa kwenye nchi yetu watu wanampakia kwenye gari ya maiti ile. Gharama kama nini? Watu hawajali kwa ajili ya upendo. Kuna masanduku watu wanazikwa nayo, unatamani wewe ungelifukua leo ulipata utengeneze kitanda. Wakati unalala chini kwenye godoro tu, lakini sanduku lenyewe la milioni 2. Mbona watu hawasemi gharama? Kwa mtu aliyefariki kuna gharama. Huruma ya mtu kuna gharama. Thamani ya mtu inafanana na fedha na kiwango cha fedha. Yeye angekuwa yeye rais, hao angekufa wao wangesema kuna gharama. Wao wangetamani kila kiongozi wa nchi aende. Kwa hiyo ni jambo la mara moja, gharama kwa jambo la mara moja kwa miaka mingi. Kwani wewe malkia atakufa kila wakati? Amekufa mara moja, hapo ndio unasema gharama ya mara moja tu. Yaani kwa mfano wewe ukioa tuone gharama. Ili kukuhudumia gharama, jambo la baraka gharama. Kwani utaoa kila mwezi? Ungeoa kila mwezi ndio ungepata tabu. Lakini jambo la mara moja kwenye maisha ulione gharama. Kusomesha mwanao unaona gharama pia. Jambo la mara moja. Na hata kusomesha unalipa ada kila mwaka. Ili kafa mara moja. Malkia angekufa tena kesho au mwezi ujao tungesema unaenda kila wakati gharama. Mtu ameenda mara moja. Mbona anaenda ziara nyingine atuseme gharama? Wivu tu. Watu hawana huruma ujue. Hawana huruma hata kidogo. Yaani hapa unaona thamani ya hela. Rais mzima abaki huku. Kwenda kumzika mwenzio abaki Tanzania kwa sababu ya hela. Hela hiyo unatoa wewe peke yako. Au wamekutuma watu waseme gharama ya kwako peke yako. Hiyo hela kununulia ulionunua soda tu basi unalalamika. Ungekuja kuchukua hela yako yote ingekuwaje? Hela kwa unatoa peke yako. Au watu unasema wamekutuma au unawasemea tu gharama, hatujalalamika sisi. Anaenda kumzika mwenziwe. Rais mwenziwe, kiongozi mwenziwe wa nchi. Malkia sio mchezo huyu. Na wakumbuke Jumuiya ya Madola, wakumbuke koloni la Uingereza, wakumbuke ule kiongozi. Kama iko wapi? Sasa wakati mwingine bwana watu wafikiri. Uongozi wa familia tu sio mchezo na kushinda wakati mwingine. Ndio maana tunazalisha panya rodi. Uongozi wa familia. Uongozi wa watu karibu milioni 60 sio mchezo. Nchi hii mpaka unaenda Mpitimbi huko, unaenda wapi kote anaongoza mtu mmoja kutumia mamlaka zake, kutumia viongozi wake, sio mchezo. Na mkumbuke rais huyu hakujiandaa kuongoza nchi wakati ule. Imetokea na hapo lazima tumsifie na tumkubali huyu, sio mchezo. Mazingira ambayo amepitia nchi hii, alikuwa anaongoza, ghafla ameondoka. Unaambiwa panda hapa, hujui aina ya gari likoje. Dereva kafa. Wewe unapewa gari hujui kama halina breki au gia hazingii, sio mchezo. Na huyu ni mwanamama wakati ule, ghafla anapewa nchi hii. Hata hivyo imetulia inaenda, tumshukuru Mungu.
Tumshukuru hata yeye, tumpongeze. Hata hapa wewe una mwandishi, ghafla analetwa mtu hapa akae, hata anajua aanzie wapi. Japokuwa alikuwa kiongozi kwenye serikali, lakini aliyeshika kiti, aliyekaa kwenye kiti ndio anafahamu mambo mengi, hao anawashirikisha tu. Kwa hiyo tumpongeze mama. Kama mwanamke namuona yuko strong, tunaendana na urais ni taasisi. Urais ni ofisi, hawezi kufanya peke yake. Tumsaidie, tumtie moyo kusonga mbele. Lakini naona matokeo yapo, kazi ambazo zimeanza na mtangulizi wake hayati mpendwa ameondoka, lakini kazi anaziendeleza, bado zinaendelea. Mimi naona anafanya vizuri, tumtie moyo, tuwe pamoja naye kwenye mapungufu, tumuombee asonge mbele. Na mjue tumepata rais mama. Wanawake wana huruma, wanawake wanabembeleza, wanawake ndio watunza hazina wakubwa duniani, wanawake ni walimu. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Mwanamke ndio mleta familia duniani. Tumeishi kwenye tumbo lake kama nyumba. Hata kama una nyumba, nyumba ya kwanza tumbo la mama. Tumepanda mgongo wao kama gari. Hata kama una gari, gari ya kwanza mgongo wa mama. Tumewala kina wanawake, tumekula matiti yao, tumenyonya. Hata kama una msosi, msosi wa kwanza ziwa la mama. Kwa hiyo wanawake wanajua uchungu wa mwana ujuae mzazi. Huyu anajua uchungu. Hata ukilia lia anajua maumivu. Wanaume wanazaa, wanaume wazalishaji, mwanamke anazaa. Kwa tofauti ya uzalishaji na kuzaa. Sisi wazalishaji. Mwanamke anazaa. Utasikia kwenye makanisa wanasema mtu fulani amejifungua, baba na mama na mtoto hali zao nzuri. Baba ana tatizo gani? Mzalishaji ana shida gani? Mama na mtoto ndio wanapita kwenye tabu. Kwa hiyo huyu ni mama, uchungu wa mama ujuae mzazi. Tumuombee mama huyu, kazi zinaendelea na salamu yake naipenda, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilizungumza hapa sio kwenye makusanyiko ya kiserikali, makusanyiko ya send off za Kikristo, unakuta asalamu alaykum, Bwana asifiwe. Tunatesana sisi wa Tanzania, watu wanakasirika, wanafikiri Bwana asifiwe ndio salamu ya Yesu. Nani kakwambia hizo salamu za kidini? Yesu wala hajui hizo salamu. Wanafikiri Bwana asifiwe ndio kwenda mbinguni. Bwana asifiwe anaongea hata mlevi. Wewe kuna tabu gani? Wewe unamzuia, una hati miliki na Bwana asifiwe. Na zamani wa Kristo alama yao ilikuwa samaki, msuzi. Leo samaki tunamla kama mboga. Kama kitoweo. Kwa hiyo wakati mwingine mama ameleta salamu bora, naendelea kuisema. Watu wananikosoa, unatumia akili tu, kutumia habari ya Mungu, salamu yetu tunaisalimia popote. Sisi sio hatujitangazi kwa dini. Narudia kusema tunajitangaza kwa Utanzania. Kama Watanzania, huyu ndio rais wetu. Awe mwanamke awe mwanamume, ndio rais wetu. Na mwanamke ndio mama yetu. Mama huyu ana huruma, mama huyu mbembelezaji, mleta suluhu. Hata sauti yake unasikia polepole anabembeleza watoto wake. Kwa hiyo tumtie moyo, tusonge mbele, tutafika mbali. Kwa sababu nchi ina amani. Hata kama watu wasema hakuna amani, kuna utulivu. Potelea mbali, kuna utulivu, kuna amani, kuna baridi. Potelea mbali mtakavyosema kitu na amani, tunasonga mbele. Hao umeona juzi wa Sudani wameshindwa hata kuchezea mpira kwao. Sudani ya Kusini wameng'ang'ania hapa hapa, mechi ya kwanza hapa hapa, ya pili hapa. Unafikiri kwa nini? Kwani hapa pazuri sana? Kule kuna mtutu wa bunduki. Ukipiga pasi umekula risasi ya mguu. Anaenda kafunge. Huku mnashangilia, anatetema maele. Kule hakuna kutetema, kule kuna kutetema na mjegeja tu. Sababu mashine gani kaka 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 unatetema nayo. Hapa hapa wamekuja, tunacheza hapa hapa, unafikia wana kwao. Hakuna amani. Hata tunashangilia kwenye mipira nchi yenye amani. Mnaimba mnavyotaka, nchi yenye amani. Mnanyunyiza, mnatetema, nchi yenye amani. Kwa hiyo amani iendelee, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu hawajui vita. Hawa vizazi kilichozaliwa sasa hivi wangeuliza vita vya Kagera. Watu walimwagika midomo, sio mchezo. Tumekaa huku nchi ngumu, wenzetu watoto wa watu wameenda kufa, sisi tunaimba huku. Fyeka fyeka poli, tumkamate bundi. Oh, tunakula kuku zetu na chips. Mnafyeka wapi poli? Huku nakula chips huku. Wenzetu watoto wanakufa kule. Vita mbaya, nendeni huko Russia na Ukraine leo. Mambo magumu. Watu wanakufa kwenye kaburi moja. Kwa hiyo nchi hii inaendelea, tumtie moyo mama. Vyombo vinavyohusika kusema viseme, vimwambie ukweli penye mapungufu kwa adabu na nidhamu. Tumwambie kama kiongozi wetu. Tutoe kodi, nchi iendelee. Tufanye kazi, upande ujana wote uzee. Hakuna hela ya bure, hakuna serikali za kugawa hela bure. Fanya kazi. Hii amani, huu utulivu ndio baraka kubwa kuliko kitu chochote. Anaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 17. Afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko chakula kinono pamoja na magomvi. Watu wengine wana kila kitu lakini wanatamani kukimbia nyumba ya ghorofa. Wengine matajiri wamejinyonga kwa ajili ya magomvi. Ni heri nile ukoko kwenye nchi ya amani. Maisha yanaendelea, tunasoma, kazi zetu tunafanya. Sasa hivi vyombo vya habari mko huru, mmekuja nyumbani kwangu, mali pengine ungebeba ungeonekana umebeba bunduki. Hapa unakuta tushabutuliwa hapa. Hata mchungaji na kola amepasua mdomo.
Hapa tunazungumza kwa raha na vijana tunachangamka, na vijana wadogo wanakuja kwangu kama marafiki zangu. Nchi ya amani, tumtie moyo Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Wanawake oye, Samia oye, maisha yanasonga mbele.
Sawa.
Na
Wapi ambapo unatamani umpe shauri zaidi ambapo unaona hajafanya vizuri katika uongozi wake?
Vyombo vya kushauri vipo. Mimi kazi yangu kumwombea na kumtia moyo kama mchungaji. Ziko mamlaka za kushauri. Wakati mwingine usiingilie kazi. Hata kwa ukipanda daladala, kama unaona linaingia kwenye mashimo, teremka, usimpokee dereva usukani. Likipinduka unakamatwa. Na hakubali umpokee. Aliyepewa dhamana pale kwenye usukani ni dereva daladala, hata kama anakulangada. Kama wewe hutaki teremka. Kwa hiyo mimi kuna vyombo vya ushauri vipo vinamshauri, na kuna washauri wa rais. Asema nikiingilia kazi hiyo itakuwa kazi nyingine, uje nimedandia gari sio langu.
Unatamani kuonana naye siku moja?
Akinipa kibali mwenye wakati ukifika akiniita naweza nikaona, hata kama sijaona naye naziona picha zake kwenye ofisi za serikali ya mtaa na mahali pengine, inatosha pia. Hata kama yeye hayupo picha zake zipo. Namuona kwenye TV, unajua, kwenye televisheni inatosha. Kwa hiyo ninamsalimia humo kwenye televisheni, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, anasema kazi iendelee. Nasikia mradi mimi haya mambo anayoyafanya nikiyaona yanatosha. Hata nisipomuona yeye mwenyewe. Hizi kazi zinazoonekana zinaonekana zinaendelea. Mimi nachotaka kazi ziendelee kama anavyosema. Nataka kuona nchi hii ikiendelea. Tunamuona anahangaika mama mtu mzima yule kwenda nchi nyingine kutafuta fedha ili watoto wake tuishi vizuri. Angetulia nyumbani na watoto wake, mara yuko huku mara yuko huku. Kwa hiyo mimi hata nisipomuona uso kwa uso hivi, kama sikupata kibali cha kumuona inatosha, mradi maisha yaende, nipate maji, nipate umeme, barabara nzuri, nchi iwe na amani, yote inatosha. Kama sijamuona mwenyewe nione kazi zikiendelea. Lakini kama mwenyewe atanipa kibali siku moja naweza nikamuona, kama nina sababu ya kumuona na nina kitu cha kumwambia. Sio tu kumuona kwa kumwamkia tu. Kumwamkia shaamkiwa na watu wengi Ikulu, kwa hapo inatosha. Tena anaamkiwa salamu za mwezi mzima, inatosha. Na wakati mwingine anakwenda kwenye mkutano akisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, anasalimiwa na rundo la watu. Kwa hiyo sio lazima kila mtu amuone. Tukiwaona wabunge inatosha, ndio wawakilishi. Tukiwaona maafisa watendaji ndio wawakilishi wake. Tukiona madiwani inatosha. Ila mwenyewe akisikia amani, huyo mzee ananja kimo cha maandamano, natamani nimuone. Huyo rich bilionea nimuone anayezungumza. Mimi niko tayari kwenda kumuona Ikulu, na tunaenda kufanya maombi kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi iendelee. Na kazi iendelee kama ilivyo. Na tunaiona inaendelea, sio maneno. Wakati mwingine lazima tuseme asante, hata kama mtu ni wajibu wake, hata kama baba ni wajibu wake kukutunza, lakini kupokea shukrani na kuona nidhamu na mwambie baba asante, pamoja ni wajibu wake. Asante ni neno la kiungwana, sio kila wakati unamwambia baba hujanipa hiki, ni wajibu wako. No, ili kunitia nguvu na kunitia moyo, nataka kuona itikio kwamba baba pamoja na wajibu wako, lakini kama muungwana nasema asante. Serikali pamoja na wajibu wake, kama sisi waungwana tusema asante. Asante inatia moyo, ni neno la kutia moyo kwamba unatambua, unakubali, unapokea pamoja na wajibu wangu. Kwa hiyo tunamshukuru mama. Akiniruhusu kwenda kumuona, nipo tayari. Nitaandaa suti yangu ya kwenda Ikulu.